Ilikuwa tu wakati niligundua hiyo nyanya tu imeharibika, nilikuwa sasa nimefikiria hiyo ilikuwa tu ni early blight. Sasa nikajaribu tu kuita daktari mmoja, nimeita hata wawili, wakaniambia hii si nda hata si nini, si early blight. Bora kuna kamdudu kalikuwa kameingia, na wakanielezea vizuri, wakaniambia ni hiyo Tuta absoluta.
It feeds between the leaf. Now maybe you can be able to extract it. This is the damage. Yeah, here we are. We have it here. A very tiny animal, this one.
Huyu Tuta absoluta anakula majani, aka matunda na hata flowers. Kutokana na huyu mdudu nimeona ameniumiza sana kwa msimu huu ameniumiza sana.
Sasa ikawa sasa hizo nyanya wakati nianza kuvuna, wakati nilipeleka kwa soko nikaona sasa hizo nyanya nikipeleka kwa soko watu wanakataa. Wanasema sasa hizi nyanya ziko na spots, si mzuri. Kwa hiyo nikasawa na kusema kitu 80 to 90% nimepoteza. Kando na nyanya hakuna mahali naweza sema naweza pata mapato. Huwanga napata mapato kwa nyanya, nikiuza nyanya ndio napata mapato yangu. Sasa ile kitu naweza sema nimekosa, kitu ya kwanza ni hiyo nyanya ndio nilikuwa ninategemea kwa kufeed familia yangu. Alafu kitu ya tatu naweza tu kosa hata kitu mimi ya mwenyewe kukula. Juu sasa kama nyanya hizi zimeharibika, sasa unaona sasa sina mwelekeo mwingine isipokuwa tu nijaribu tu kufikiria vile nitafanya.
It came from America, then to Africa, and it has spread all over now. It's about 6-7 months since it was reported, especially to this area of ours. And this one is very confusing to our farmers because they have been used to other pests. The Tuta absoluta cannot be controlled by the pesticides or the insecticides they had been using there before. So we have been taking it as our duty now to visit farms here and there. It is good to be tackled before it gets any further.